Kwenye live zake tu akasema huyu kijana, jina akataja, nikatumiwaga 400,000 just like that. Ili ni support sana kipindi kile, ila nilienda tena kwenye biashara ikafa. Kumbe ilibidi niingie kwenye ministry. Baadaye nikakubali, familia wakaniita akasema njoo tukae tuongee kuhusu hayo mambo sasa tukukubalie. Kumbe ni uongo. Tulivyoenda bado wakapinga, wakasema ukitaka tukubali, kama kweli una wito wa Mungu, unataka kufanya kitu cha Mungu na kweli una sauti naisikia, ndio inakuelekeza mambo, soma theolojia. Nikakubali, nikasoma theolojia. It was degree. Ilikuwa ni muda fulani hivi unasoma na muda mwingine long distance mara moja kwa nikamaliza. Nikaona hamna matokeo. Nikaingia biashara kufyatua tofali za block. Kanaifanya. Nikaanza kufanya vizuri. Mama akainuka akasema ukifanya biashara utaingia kwenye ajira. Nataka hapo sijamwambia cheti sijachukua mpaka sasa hivi. Maana alisema kama inawezekana namtuma lecture fulani akuletee vyeti wa force namna yote. Nikakubali ile lecture, nikamwambia pembeni, wewe usisumbuke na mimi. Kwa hiyo nilikuwa namzunguka mama kwa sababu najua tutaelewana. Kwa hiyo ikafika point nikaona nyumbani nako hatuelewani, nikaondaga Arusha. Nikaondoka. Mke wangu ambaye tulikuwa ndo tunakubaliana tuoane, ikabidi nimwache kwao. Nilivyoenda Arusha, yeye akapata neema, dada yake akamconnect, akanafanya kwenye kampuni fulani mke wangu kazi. Yeye ndo alikuwa support yangu kubwa. Kwa sababu kwenda kwangu Arusha sasa hii ilikuwa ni tunasema familia walijikata na mimi. Hii connection ilikuwa mimi niliambiwa kabisa wewe sio mwanetu sasa kama utaendelea na maisha haya. Kwa hapo nilienda Arusha kama mimi. Na Arusha ilikuwa ndo mara ya kwanza nikukanyaga. Nimeshaambiwa maisha ya Arusha kiole na kitu. Sasa hii ni 2019 sasa. Niko Arusha peke yangu. Pale sasa katika mazingira hayo magumu nika break down to pieces sasa. Kule sina kazi, namtegemea kazi anayofanya sasa huyu mwanamke ndo ananitumia, akifanya kazi kwa siku alikuwa analipa 30, anaweza akanitumia hadi ya kula. Sawa. Nikijaribu kwenda nitafute kazi kitu cha kufanya, nilikuwa nimekaa mezani na nilianza kujaribu hadi kufanya forex trading. Na nilikuwa mzoea, nilisoma, nimefanya forex trading.
Ni forex. Yeah.
Kwa katika kuhangaika kule. Na nilikuwa mzuri nikifundisha wenzangu trades zinaenda. Na nilikuwa natumia uonaji, niseme kweli. Nilikuwa natumia uonaji. Strategy yangu niliwafundisha watu lakini ilikuwa uelewe. Nilikuwa ni kama I just know buy. Yaani nilikuwa najua jua tu.
Kwamba ukifanya hivi ukifanya hivi itakuwa hivi.
It's a buy. Kwa hiyo kitu ilikuwa ndani. Ndio maana nasemaga ni nabii muonaji. Nasema buy, tuna buy. Nasema tu hiki imeenda hivi, tuna buy inaenda. Sell, tuna sell. Lakini nikija ili nitengenezee saa hela ya kuishi maisha hayo ndio ilikuwa inanigomea. Lakini kufundisha mtu afanye, nakumbuka kuna watu wawili, mmoja alikuwa South Africa, mwingine alikuwa UK. Nawasiliana mpaka leo. Nilikuwa nikiongea nao wanafanya vizuri. Na anakuambia kabisa nimepata dola 200 ila mimi sijapata hata 10. Na mimi ndo namuelekeza. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida kwamba Mungu, kwa nini mambo hayaendi? Sasa siku moja nikiwa nimeangalia chat. Naangalia pale chat najiuliza why things like this, biashara zote nime close. Nikasema nafikiri ni muda ambao nataka sasa nijicommit, nijiweke kwenye mazingira ambayo ni risk maisha yangu. Hiyo option mbili, either Mungu aongee audibly, nimsikie kabisa kwamba nini unataka, au nife sasa. Nikataka nifanye fasting mbaya ambayo inaitaga mbaya kwa sababu hii sio kila mtu anataka kufanya. Nitaka nifanye siku 40. Ni dry kwamba kama Mungu sasa sio wewe na hii sauti naisikia, basi nife tu kwa njaa. Si nitakuja kwako bana, ni sawa. Lakini kama ni wewe utaingilia kati.
Sasa sauti ilikuwa bado inaendelea
Sauti ipo
na ilikuwa ikikujia inakwambia kitu gani?
ikinijia. Mara nyingine inaweza ikaniambia kama ni mama yangu ameongea sasa. Inaweza ikaniambia hiki unachokifanya ndio hapo unatakiwa uwepo. Nikianza kujiuliza nimsikilize mama, nyumbani kuna hela nifanye kitu, naambiwa kabisa stay here. Lakini nikiwa nimebaki pale sioni sasa, inielekeze sasa, ukibaki hapa hela zinatoka wapi? Hiyo hainiambii. Ile inaniambia baki hapa ulipo. Baki hapa ndo sahihi.
Ukitoka ukionyesha kutoka hapo inakwambia urudi pale pale.
Rudi, rudi pale.
Lakini ukikaa pale haikupi direction kwamba ni nini ufanye, wapi uende.
Hainipi direction. Ina maana Mungu alikuwa anataka moyo wangu ukae namna fulani ndio sasa aweke go ahead. Nilikuwa sina uwezo wa kuhimili ministry. Naweza kusema immaturity. Kwa muda ule ningeenda direct nikaanza kuhubiri ingekuwa sio. Kuna vitu Mungu anavitengeneza na sijawahi kukaa chini ya prophet. Hiyo ni hatari mojawapo. Mungu alikuwa anasubiri hicho kitu. Sijawahi nimelelewa na wachungaji na nini. Sasa namuona tu prophet babangu akiwa online. Sasa Mungu alikuwa anaandaa kitu. Kwa hiyo hii sauti sijui watumishi wengine wanasema Yesu alikuja usiku na hiyo naelekea huko. Hiyo ilikuwa bado. Actually niseme kabla ya hapa nirudi nyuma mwaka 2011 nafikiri. Nikiwa nasoma, kwa sababu hii tutahitaji mbele. Nikiwa nasoma kitabu cha dada moja anaitwa Cho Nam Mchina, aliandika Kweli Mbingu Ipo kinaitwa.
Kinafahamika sana hicho kitabu. Alielezea alivyoenda mbinguni na nini. Nikiwa nasoma hicho kitabu kilini inspire sana. Nadhani nilikuwa niko form 2. Form 3 ndo naingia. Nikatamani sana kuona kama yanavyoona. Nilikuwa wakimaliza shule mimi nabaki saa 12 naingia kwenye chumba cha kompyuta, ilikuwa ni Kleru Primary Secondary School Iringa. Naanza kugoogle pale. Na Google tu naangalia kwani huyu mtu ameonaje? Yaani alikuwa anafanya nini mpaka akaona? Niliongea kitu kimoja ninaposoma kitabu. Nakumbuka sisi nyumbani tulikuwa tunafuga mbwa. Usiku mmoja niko nimetengeneza chakula cha mbwa pale, ni pumba tu zile tulikuwa tunatengeneza. Mbwa wetu walikuwa wazuri tu, wengi, tulikuwa na mbwa wengi. Nimekaa napika hivi nikamwambia Mungu, hivi huyu aliyeona huyu Mchina akamuona Yesu alifanyaje fanyaje ambacho mimi siwezi kufanya? Naomba usinionyeshe Yesu kwa namna ya Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo aliyemuona Yesu afa akaa kama anazimia. Maana Biblia inasema Yesu alimtokea akaa kama mtu aliyekufa. Ile namna naogopa. It's too sharp for me. Pia na prophets wengine kwenye Biblia nikiwaona walimuona Yesu wanasema alidondoka chini. Nikasema mimi nataka nirudishe nyuma in history, nikuone ulivyokuwa duniani. Yaani nikuone, nirudishe, wewe si ni Mungu. Nirudishe nikuone ulivyokuwa Nazareti, ulivyokuwa kama binadamu, nikuone ulikuwa na sura gani. Hicho ndo nimuombaga Mungu, nakumbuka. Kwa sikuomba nimuone saizi katika utukufu wake, ila niliomba nirudi in time. Ilikuwa kama ni maombi ya kawaida. Usiku huo, hiyo ndo first time encounter yangu na Yesu. Nilikuwa nimelala, nimeenda kulala. Usiku ilikuwa majira fulani usiku nimelala. Ghafla ni roho sasa. Nikajikuta nimevutwa kwenye jengo ambalo linaonekana ni la zamani na lina nguzo nyingi. Ni la zamani sana, mawe ambayo yamejengea ile jengo unaona kabisa hii ni style ya zamani. Kubwa. Alafu kuna watu wengi sana ambao mavazi yao unaweza ukaona haya sio ya saizi. Yaani unajua hii sasa niko back in time.
Hii ni nyuma sana.
Ni nyuma sana. Yaani ni zamani kuanzia ngazi. Vitu ni vikubwa. Na hata watu wana muonekano ukubwa, sio vile. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiona kadogo sana.
Giant jamaa.
Yaani kwa watu wana muonekano ukubwa, ni watu walioshiba. Niseme hivyo.
Mijitu ya zamani.
Watu fulani, watu fulani. Kwa hiyo nikaa nimevutwa ile picha sasa, naona katika watu wengi. Lakini mimi niko watu wengi wanatembea. Kwa hiyo nikajua yale maombi Mungu kajibu. Niko ita. Kwa hiyo nikaanza sasa kutafuta hapa ni wapi. Kwa hiyo katika kuangalia nikajua hili ni hekalu. Sasa nikaa natafuta nimuone huyo Yesu, bidii naziweka katika hayo maono. Nimuone. Ghafla nikaona watu wengi wanakimbilia kwenye lango, alafu kikundi cha watu wasiozidi 20 wamewekewa njia katikati, ndio wanaingia kwenye hilo jengo. Kwa hiyo nikawa nashuhudia ndani kwamba katika ile kundi ni wanafunzi wa Yesu na Yesu wanaingia wapi? Hekaluni.
Okay.
Kwa hiyo nikaa sasa natafuta bidii nione, lakini nashindwa, mimi najiona ni mfupi. Yaani wale ni watu haya jamaa wanaonekana wako vizuri vizuri.
Yaani wewe ni mdogo.
Sasa naonaje pale? Kwa hiyo kwenye maono nikaa kama nimeinuliwa hivi, nione kwa juu.
Okay.
Sasa ule process ya kuinuliwa Mungu mwenyewe alifanya, nikapata kuona wakati ndo anaingia. Ambao mimi sasa ndo anaingia yuko na anafuatwa na jopo la watu 12.
Yesu mwenyewe.
Ile anaingia nikaona upande huu na nguo aliyovaa ilikuwa sio nyeupe. Watu wengi wanajua ilikuwa ni rangi kama niseme kijivu.
Aha, ilikuwa rangi gani?
Hii ni kijivu. Alafu uzi ulioshonewa, ushai kuona yale masulfate ambayo wanashonea wanabebea viazi. Ile uzi nene zile.
Ah, okay.
Ni nene, yani sio ya nguo.
Yale kama yana rangi ya kaki yani.
Yani ndo ameshonea hiyo nguo, yani nzito hivi. Kwa hiyo lile jio ni zito. Ndio nguo alikuwa anavaa hiyo. Kwa amevaa ni kijivu, alafu na ile mtandio sasa. Alafu anaingia. Na wala sikuona mimi ana nywele ndefu wala sio mzungu.
Na wala hana mandevu kama inavyoona.
Na sasa mimi nimeona hapa ndo anaingia kwenye lango lile. Kwa hiyo sikumuona hivi vile.
Yaani unaposema sio mzungu maanake ni ana rangi
Yaani rangi yake ni kama sasa hivi nikijaribu sana kufananisha niseme wa Somali wanaofanana na sisi.
Ah, okay.
Hiyo ndo ambayo naweza kufanya hata namna yani alivyo.
Chocolate fulani hivi, si mweupe si mweusi.
Si mweupe si mweusi. Kwa ana rangi fulani ambayo unaweza kusema sio yule mzungu kabisa, na hata nywele sio ndefu.
Okay.
Yaani nywele sio ndefu.
Na wala mandevu yale.
Ni wa kawaida kabisa nilichokiona. Wa kawaida kabisa. Kwa hiyo akawa anaingia kwenye lango nikamuona, na ndio hiyo nikashuhudia sasa vision yako imetimia. Umepata neema ya kuona hicho. Kwa hiyo nikaamka, niliamka na furaha sana, nakumbuka shule naenda, yani kwa energetic, very energetic. Kwa hiyo sana sana ile joy ya kuona siwezi nikaelezea namna ambavyo huko ndani kwa najisikia mwepesi.
Yaani siku ilikuwa nzuri sana siku hiyo. Na vipi kuhusu wale watu ambao wanafuata nyuma? Na wao pia hawakuwa wazungu, yani hawakuwa weupe wala sio Waarabu tuseme, wala
Hawakuwa wazungu. Sikuona mzungu hata mmoja. Hakuna mzungu nilimuona pale. Sikuona hata watu ambao wapo. Yaani ni ngumu kufananisha na kitu tunavyoviona leo. Ngumu sana yaani kufananisha. Sikuona hata mmoja anafanania na watu tunaona kwenye hata tamthilia za Yesu. Hakuna. Ni watu tu ambao wako strong lakini sio wa namna hiyo.
Okay, kwa maana hata aina ya mavazi pia ni sio kama hivi suruali sijui shati.
Sio kama hivyo. Yes.
Okay.
Kwa hiyo sio suruali sio shati. Kwa hiyo nikaa naona hivyo.
Na focus yangu sasa kwa bahati mbaya haikuwa kwa wale watu. Kwa sikutaka kuangalia wale kwa sababu na muda mchache sana kudaka kumuona naye mtaka.
Okay.
Kwa hiyo nilimwangalia yeye.
Na yeye alipita tu.
Alipita, ina maana mimi ninavyoinuliwa sasa pale, yeye ndo alikuwa sehemu nzuri nimuone mbele. Kwa ile process nilikuwa mimi nainuliwa, maana nilikuwa najiona nikafupi.
Okay.
Sasa nainuliwa ndo yeye amepita sasa anaingia kwenye lango. Kwa hiyo nikamuona anamalizia. Ndo nikamuona. Kwa hiyo nikajua kabisa huyo ndo Yesu.
Na kati yake na wale watu hakukuwa na conversation, yani mazungumzo yoyote kwamba labda walikuwa wanatumia lugha gani?
Oh, kelele zilikuwa nyingi kwanza.
Hey.
Kelele zilikuwa nyingi, kila mtu alikuwa na hamu ya kutaka kuona. Kelele zilikuwa nyingi. Na lugha alikuwa anatumia actually, siwezi kusema ninaweza nikaidecode ni lugha gani, lakini kwa sijajifunza lugha, lakini naweza nikasema ni Aramaic, wanaitaga Aramaic. Nikisikiliza yale malafuzi, salafuzi za Aramaic wanachoongea ndio inaendana na wanachokiongea.
Okay.
Inaitwa Kiaramaic. Na ni kweli hata theolojia ukisoma wanasema alikuwa anatumia lugha ya Kiaramaic. Hata sio wanaongea wanasema Kiebrania, hapana. Yaani ilikuwa inaitwa Kiaramaic. Afu ni Kiaramaic chenyewe ni mchanganyiko. Ni lugha fulani imechanganyika, imekopa kopa kidogo.
Kwa kuna namna umepata hiyo karma ya kuona sasa uhalisia.
Yes. Ehe, niite neema. Yaani
Maana yake huko nyuma ama huku duniani stori zipo nyingi, kila mtu anazungumza anavyojua yeye.
kila mtu anasema cha kwake.
Bwana anaongea lugha hii, Yesu alikuwa anaongea lugha hii, ni mweupe, wengine ni mzungu.
Na lugha, yes. Umeongea point nzuri. Na wengi wanasema wewe nyeupe mtu mzuri. Sasa hiyo sasa unajua namna Yesu mwenyewe anajua, labda kama alimfunulia hiyo, alijionyesha kwa lugha hiyo. Huwezi ukampinga kwa sababu hata mimi mtu akija hapa akanipinga akasema Yesu hakuvaa nguo hiyo, sina evidence ya kusema sasa twende Biblia imesema nguo alivaa na imeshonwa hivi, lakini ni kitu nimeonyeshwa. Kwa akipinga mimi namuacha kwa sababu hakuwepo ninavyoona, lakini mimi nina uhakika na yani nina uhakika hii sio makeup story, niliona. Kwa hiyo haupati shida mtu akisema yeye hakuona hivyo, aliona na nguo nyeupe, unasema sijui, labda umemwona leo ila alivyokuwa duniani alikuwa hajavaa nguo nyeupe.
Sasa wale waliotengeneza ile filamu walipoweka, unajua kuna watu yani hata iweje huwezi kumwambia kitu akakuelewa kwamba yule ambaye alikuwa kwenye ile filamu au katika ile misalaba yule ambaye anaonekana pale, hakuna namna ambayo utamueleza akakuelewa kwamba yule siye yule Yesu, ila tu watu kuna namna wamefanya ili kutengeneza ule uhalisia, watu wapate kujifunza kwa picha.
Ndio, sio wamefanya.
Maana tunatakiwa pia kwa maandiko watu wasome, ni kama ni Biblia, lakini pia sio kila mtu atapata nafasi ya kusoma labda vizuri kwa usahihi.
Yes, wapate picha.
Kuna wengine kupitia ile filamu atapata kumuelewa vizuri Yesu alikuwa ni mtu gani na vitu kama hivyo.
Yes.
Ile mentality imekujaje? Yani watu kuna namna wamepandikizwa, hauwezi kumwambia kitu yani kwamba yule ambaye alikuwa pale sio Yesu. Yani leo useme kwamba Yesu hakuwa mweupe kama vile au hana ndevu.
Labda niseme hivi, na umegusa eneo zuri. Niseme hivi, hatuwezi kuwalaumu sana wanaotengeneza zile video kwa sababu teknolojia ya kwao, waliobuni filamu wao, haiwezekani wabuni wao wamfuate mtu mweusi au Msomali watengeneze. Wana haki ya kusema tunaweka mtu wetu, sababu kitu chao, wakasema tunaweka mtu wetu tunayemtaka sisi aigize hichi kitu. Kitu kimoja ambacho nasemaga, hata kama tunasema kwa nini mmemwasilisha Yesu kwa namna ambavyo sio kweli, lakini watasema sisi ndo tumetengeneza, nyinyi tengeneze ya kwenu, alafu mmwasilishe hivi. Kwa kuna haki fulani wanayo ya kusema sisi tunakileta kitu tunachokitaka sisi, lakini kama tukija kwenye uhalisia, walikuwa pia wanatengeneza advantage, faida, kwamba kama Yesu ataonekana wa namna hiyo, kuna namna ambao wanapata faida kwamba yuko kama sisi, sio kama ninyi.
Okay, kuna namna wanajipaisha, ndio maana kuna namna tunadharaulika weusi kwamba
Wanajipaisha sasa. Tunadharaulika kwa sababu tunadharaulika na wao wanajua kiuhalisia hayuko hivyo, lakini sasa wakimportray kweli hayuko hivyo, sisi tutakuwa superior.
okay,
Kwa lazima wa balance ili hawa watu. Na leo ukifuatilia vizuri ndugu media, utagundua kwamba manabii wengi wanatoka kwetu. Fuatilia vizuri, manabii wengi wanatoka kwetu, sio bahati mbaya. Watu wengi wanasema hey, siku hizi manabii watu hatuna kazi ya kufanya Afrika, tunatoa tu manabii. Ndo asili yetu.
manabii wachungaji wengi.
Yes, ndo asili yetu. Soma Biblia vizuri utakuta ni kweli sisi ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo. Yusufu alikuwa ni rangi kama ya kwetu, inafanania na yetu, sio mzungu. Ndio maana aliweza kwenda Misri akaishi na wale watu na akachaguliwa kuwa kiongozi kwa sababu anafanana rangi. Wa Misri walikuwa ni watu black. Sasa atawezaje kuwekwa kule? Imagine watu weusi wamweke mzungu. Musa alikuwa kwenye kisafina kidogo, akachukuliwa na mtoto wa mfalme akakulia kule. Imagine kazungu kakulia kule, afu mtoto wa mfalme aseme mwanangu, atakubali? Kwa lazima rangi ilikuwa inafanana na Wamisri.
Kwa hiyo ukifuatilia watumishi wa Mungu wa Biblia wenyewe ni very wapo wanao wenye rangi ya kizungu, lakini wachache. Wengi walikuwa na rangi, hata Paulo alikuwa na rangi dark, inaenda dark.
Aha.
Na Biblia inasema wazi kabisa, anasema kabisa yeye mwenyewe kwamba rangi yake sio kwamba ilikuwa ni mzungu. Alikuwa na rangi ambayo inaweza kumnusu, ndio maana Mungu alimtuma kwa mataifa. Akasema nenda kahubiri sehemu mbalimbali. Alikuwa na rangi na associate na watu weusi. Sio kama unanielewa.
Aha.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye Biblia kinatembea on and on and on. Kwa wazungu wanavijua, ndio maana wakasema hili tunaliiba. Mitume wote white. Yesu white.
Kila kitu kimetoka kwao.
Ni kwao, ni ideology yao. Kwa hiyo katika hilo nao wana agenda zao ambazo sasa tunapoinuliwa manabii wa weusi, tunavyo point hilo out, wa kwetu sasa wanatupinga. Unaona?
Okay.
Lakini tumewasaidia sana watu. Kumbuka miaka 2002 kurudi nyuma, wachungaji wengi walikuwa wanapata kibali Afrika walikuwa wazungu.
Aha.
Kuna mtu anaitwa Reinhard Bonnke. Ukienda kwa Google utamwona, alikuwa mzungu. Alikuwa akija, wazungu walikuwa wakija kuhubiri Afrika, wanajaza mikutano inajaa kwa sababu wanaamini ndio Yesu katoka kwao. Walikuwa Mwafrika ulikuwa huwezi kujaza. Kulikuwa hamna wewe hata wewe prophet huwezi jaza watu. Ila yule Bonnke, kuna AA Allen, yani miaka 2000 kurudi nyuma walikuwa watumishi wa Mungu ni wazungu. Ndio wanajulikana, ndio wana Yesu
Na ndio maana ikaleta mentality ya kusema kwamba dini ya Kikristo imeletwa na wazungu Afrika, ya Kiislamu imeletwa na Waarabu.
na wazungu. Thank you so much. Na Waarabu, kwa sababu wale nao waliona okay, hii ni fursa yetu. Wao sio kwamba dini imeletwa na wao, ila teknolojia yao ilikuwa nzuri kuisambaza.
Kuna namna wao walituwahi.
Walituwai namna ya kuwasilisha. Kwa hiyo sisi tulikuwa hata kuandika hatutunzi vizuri document, ila wao walikuwa na elimu ya kuweza kudocument, kutunza. Kwa hiyo wakawa wametuwahi katika namna ya kuhusika nayo, kwa sababu Biblia ya kale zaidi inapatikana Ethiopia, na Waethiopia walikuwa wanaisoma na wameitumia. Walikuja wakaichukua huku, wao wakapeleka kwenda sasa kuidocument vizuri. Kwa hiyo ilikuwa Afrika.
Aha.
Kwa hiyo tulikuwa navyo vitu, lakini wao wakajua jinsi ya kuvitumia. Kama tu zile dhahabu tulikuwa tunachezea draft, wenyewe wakajua hii ni madini haya.
Ya wao mali
Ndio alichotuzidi. Sio kwamba ilikuwa kwao wanacho sisi hatuna, ila walikuja wakajua sisi tukiwa na hichi tutakimake use, tutakitumia vizuri, wao wanakichezea. Kwa hiyo ndio hata race ndio wamefanya hivyo wazungu. Kwa hiyo tumepindua meza. Hii sasa hivi unaona kina Mwamposa wanajaza watu. Hii ilibidi Waafrika wafurahi, kwa sababu ilikuwa wazungu ndio wanaweza kufanya hivi. Sasa mzungu akiweza kufanya hivyo, imagine leo viongozi hata wa marais wanawekwa na wazungu, ni puppets. Sasa hata watumishi wangekuwa ni wazungu, ina maana wangetupiga sana. Ila wanapokuwa kwetu ni rahisi. Leo ni rahisi, japo wapo ambao wanatumika bado, lakini ni rahisi kusimama kwa ajili ya wakwao. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu inabidi wakisherehekee kuona tuna watumishi wa kwetu.
ni mapinduzi.
Ni mapinduzi makubwa sana, makubwa sana.
Okay. Kwa sasa hiyo ikawa ni mara ya kwanza kuoneshwa kupitia ndoto mara baada ya kuomba uweze kumuona kwa namna ambayo ilikuwa ni ya amani.
Mara ya kwanza mara baada ya kuomba. Thank you so ya amani. Baada ya hapo, kwa hiyo tunarudi sasa, mimi niko Arusha. Kwa baada ya Arusha sasa nikasema nitafanya kitu hicho cha kufunga. Kwa hiyo mambo mengi yalitokea hapo. Sasa tunaenda mwaka 2019 mama, Mungu akamgusa mama sasa. Mama tulikuwa tumegombana, tulikuwa tufahamiani kabisa. Yaani tulikuwa ile imeisha sasa. Kuna namna ambayo tukafikia mwafaka, twende tumtafute. Wewe unaamini prophets? Sitaki huyo wa Ulaya, namtaka wa Tanzania. Namtafuta nabii wa Tanzania ambaye naona huyu naweza nikamuelewa elewa. Unaona, pamoja na UPHM huyu namuona yuko vizuri. Twende kwake akaamue kesi. Aseme kuhusu ndoa kama ni kweli, aseme kuhusu umeitwa na Mungu kweli, na aseme kama inabidi tukukubalie hivyo hivyo. Ili sasa undugu urudi. Kwa hiyo safari ikatoka Arusha kabla sijaenda mfungo sasa. Nikakubali kuacha Arusha, nikarudi, tukakubaliana kutoka Iringa, tukafunga safari kuja Dar es Salaam. Hapo safari kaa kituo, ndo mara kwanza mimi sasa kukaa kwa nabii. Tukaenda kwa mtumishi mmoja ambaye ni vizuri nimseme kwa sababu ni mentor wangu pia. Anaitwa Nabii SS Rulinga kama unamsikia.
Sawa. Aha.
Aliyotabiri kifo cha Magufuli yule.
Yeah.
Rulinga anaitwa, channel yake inaitwa Haleluya TV. Kwa hiyo tukaenda sasa kwake. Tukapata tulifikia guest moja inaitwa pale Mbezi. Na tunafika tu pale Mbezi, mimi Mungu anaongea na mimi kwa njia nyingi. Anaongea na mimi kama mimi. Nisiposikia uoga anainua mtu. Anaweza akaja mtu ambaye najua sasa huyu alikuwa anaongea sio yeye. Yaani ni kama Mungu ameshika mdomo. Akaanza kuongea na mimi sijamuuliza, sijaongea. Anaongea naye kitu ambacho Mungu kaniambia sasa hiyo muda huo. Yule mtu alikuwa anatunza ile guest. Akaanza kuja kunisimulia mapito ya yule prophet tunakwenda. Usiku ambao kesho ndo tunaenda kwake.
Aha.
Sijamuomba.
Akasemaje?
Kanifuata tu kaniambia, kijana unajua, hajui hata kama tumekuja kwa utumishi. Akawa unajua kuna prophet anaitwa Rolinga alifikiaga guest iliyofikia wewe.
Huyo prophet alikuja hapa hana hata nguo anazo tatu. Hana kitu. Alilala hii guest hana hela, aliitwa kwa story yake sasa wanaomfahamu sasa hivi ni mtu mkubwa sana. Alifika hapa aliitwa kwa utumishi wakamkataa, wakamkatia simu. Unajua ile umeitwa njoo utumike huko afu waliokuita wanamkatia simu.
Umeachwa njia panda hiyo.
Kwa akambaki sio anasema na 20,000 sio ngapi. Akalipia guest kwamba imlaze leo labda kesho, akitegemea labda simu zimezima watawasha. Wakamtelekeza hapo, kwa akawa na deni la guest. Ndio kafika Dar es Salaam ana aina fulani niseme kama ugeni na jiji. Lakini anaitwa Mungu. Alipofika hapa akasema, akawa anaombaomba hapa, watu wakawa wanafunguliwa. Kona yake sijui kuna mtu alikuwa anapita hapa guest, katika kuomba kwake kuna mtu akaanguka. Akasema kumbe mtumishi. Baada ya hapo akasema vitu fulani vikatokea, wakaanza watu kumsikia, hey, kumbe una kitu na kitu. Sasa hivi ndo ana kanisa liko hapo, kutoka hapa Mbezi pale Afrikana. Liko hapo tu chini Omega. Nikasema hivi unajua kwamba mimi na mamangu tunaenda hapo kesho? Akasema ah, kumbe basi ndo mnaenda kwa huyo. Nikasema kwa nini umeanza kunisimulia hili jambo? Akasema nimekuangalia tu nikaona nikwambie tu hichi kitu nakijua na huyo nilimpokea prophet hapa. Nikasema sasa kesho tunaenda. Nikienda kesho nikirudi nitakwambia kama kweli umemsema hivyo alivyo na amepitia hayo ataelewa ninachopitia. Tunaenda kuomba ushauri kwa mtu sahihi. Nitarudi. Akasema huyo nenda. Kama na umepitia hayo, unataka utumishi wewe? Nikamwambia mimi utumishi hapana. Ila tu tunaenda tuna mambo yetu. Akasema kama ungekuwa utumishi kijana, huyo ndo anakufaa. Kwa hiyo nikaliweka moyoni kwamba sasa Mungu ana confirm niko kwenye trajectory sasa. Kwa hiyo tukaamka asubuhi tukaenda, na nakumbuka ilikuwa Ijumaa, kuna wana ibada Ijumaa kama sikusei. Tukafika pale hatukumuona siku ya kwanza. Tunaje kumuona yeye. Tukaambia utaratibu uko hivi. Jumamosi pia tukajaribu kwenda pale, ilikuwa possible hatukuwa. Jumapili baada ya ibada. Kwanza kwenye ibada akaniinua. Akanipa sana video zipo kabisa. Kaniinua, akaniambia, akanipa prophecy tu, wewe roho ya utumishi, una roho ya utumishi na nini? Kaongea kaniwekea mkono. Wakati mama alinichonganisha. Yaani alianza kumuinua mama yangu, akaongea na mama yangu, alafu mama akanichonganisha, huyu kijana ana matatizo. Yaani akakama ananichonganishia. Yaani namna anatusumbua sana. Prophet ilikuwa ni mtiti mtiti. Yule prophet waga anakimbizana sana na kwenye huduma. Na mimi ndo mara ya kwanza kumbuka niko kanisa la prophet vizuri. Hayo mambo nilikuwa nimetengwa nayo. Hey, nimekaa pale sasa, mama anafanya nini? Watu wengi sasa hivi anaanza kuniambia namsumbua. Nimemsumbua nini? Akasema yuko wapi? Kiangalia bila anauliza, huyo kijana yuko wapi? Wakanileta watenda kazi sasa wamenishikilia kama nina mapepo.
Kuna namna ambavyo wanazuiliwa sasa.
Unashikiliwa sasa kama nina mapepo, nimeletwa pale. Yule prophet akaniwekea mkono, nikaanguka. Kainua. Kwa hiyo picha watu wanaangalia pale ni kama kijana mkorofi. Na mpaka leo anasema tulijua tunajua tumeletewa na nilivaa kijanja kijanja sana. Kaniwekea mkono. Maneno aliyoongea kinyume na anachochonganisha mama. Kaanza kusema utumishi. Kuanzia sasa huo utumishi ukafanya vizuri kwenye utumishi.
Watu wanaangalia huyu ndo mtumishi huyu.
Utumishi tena sasa mbona vice versa na nani yake? Akanipa tunda. Yule ana tabia kama TB Joshua, ni mtoto wa TB Joshua. Ana madhabahu pale, kuna matunda anawekaga pale. Akachukua tunda hapo akanirushia. Aliwarushia wengi, haikutokea kitu. Mimi peke yangu nilirushia ile tunda, ni kama kuna kitu kilinipiga. It's something that hit me. Kumbe pale ndo nilikuwa napewa, unasema inaitwa njaa. Biblia inasema hivi, siku za mwisho nitaleta njaa ya neno langu. Kuna kitu kinaitwa njaa kwenye Biblia. Yaani mambo ya Mungu yanahitaji njaa, uwe na njaa. Ile njaa ikiwa kubwa, uko tayari kufanya lolote kwa sababu ya kitu cha Mungu. Ndio nilikuwa nakosa hicho. Alinitupia lile tunda. Nilivyolidaka nilianguka. Hiyo sio demons, ndio maana nakwambia kanisani sio kila anayeanguka na mapepo. Watu wanatania sana mambo ya Mungu, wanasema uanguke usipoanguka, mbona kamera anguki? Inategemeana.
Piga kinanda nguo.
Mbona mimi nilienda pale wakuanguka wenzangu, mimi nilianguka. Mimi nilikuwa na jambo langu.
Na haukuwa na mapepo.
Sikuwa na mapepo. Na jambo langu ambalo nimekuja kinamna ambalo lazima Mungu angeingiza kitu. Kwa hiyo kuanguka muda mwingine ni ishara mtu kafika muda wake. Mungu anashughulika. Kwa hivyo nirushie ile hapo nikaanguka. Akaniambia, hebu inuka tena kijana. Akanipa mara ya pili. Nikaanguka tena. Akaniangalia, nakumbuka alivyoniangalia alijua huyu ana kitu. Yule prophet aliniangalia kabisa. Tukamaliza. Baada ya ibada ile imeisha, tukamuona. Akawa anaona mtu mmoja mmoja. Mama akaenda kusemelea tena. Alinichafulia sana siku. Uzuri nilipata taarifa. Huyu ana matatizo, mwanamke amemshika masikio. Yaani ripoti iliyofikishwa pale ni ile ya kwamba huyu kijana mbadilishe. Sio tuombe ushauri, Mungu anakwambia nini? Anampa faili. Nisaidie atengane na huyu binti. Ndio faili alilopeleka. Sasa niseme ni mama yangu, lakini ni ushuhuda kwa watu.
Yeah.
Niko naye vizuri leo, lakini ni
Kwa sababu kuna watu pia nao wanapitia hizo kwenye familia zao mpaka sasa.
wanapitia. Watu wajifunze kwamba hata mama anaweza muda mwingine wakati anatumika na Mungu, alitumika na Mungu kunileta hapa. Lakini pia kuna ule upendo ambao sasa tunaita upendo, lakini muda mwingine sio upendo tena. Anaweza akazuia kazi ya Mungu kwenye maisha ya mtu bila kufahamu.
Bila kufahamu, lakini
Sasa mama kuna maeneo kwa anazuia.
Lakini Mungu anatumiaga hata mtu akiwa anazuia hapo hapo akapenyeza tena, sababu la Mungu linaendaga. Kwa akamwambia huyu kijana, nisaidie mtumishi, naomba nisaidie mlee asifanye hichi na hichi. Kwa akamwambia mambo ambayo hayataki. Baada ya hapo mimi nimekaa tu nje na nilikuwa nikikaa nje naweka earphone. Yaani nilikuwa sina muonekano wa mtumishi kabisa. Naweka earphone nasikiliza yes.
Kijana mmoja tu hivi ambaye hana future.
Ana yani ni mtu tu ambaye yani nimeshajichokea sasa, tuone huyu ataamua nini. Nikaenda na mimi nikaonana na prophet. Imagine swali la kwanza prophet ananiuliza, unataka kuwa prophet? Unataka kutumika kama prophet? Nikakataa, nilikataa kabisa, nikamwambia no. Kwa mara ya pili mtu ananivaa, nikamwambia hapana. Mimi nataka nifundishe, labda nifundishe tu neno la Mungu, nijifunze hivyo vitu. Akaniangalia akasema sawa, natamani nikulee, ikiwezekana ukae hata nyumbani kwangu. Nikamwambia mtumishi wa Mungu hapana. Ninapojijua nikaona kama itakuwa usumbufu. Niache, naomba niruhusu nipige kambi kanisani. Kwa mimi nilianza kulala kanisani mwaka 2020. Nafikiri 2020, 2020 21 nililala kanisani, nilikuwa nalala kanisani. Nadhani na 2020 nilikuwa nalala kanisani tu hapo. Sina pa kwenda. Kwa hiyo mama nikamwambia mama, sasa wewe umemaliza kazi. Prophet amekwambia chochote? Akaniambia amesema nimkuache na yeye hapo. Basi niache hapa, achana na mimi sasa. Lakini toka amenitupia lile tunda kwa mara ya kwanza, nikaacha kuwaza kuhusu maisha, kuhusu biashara. Nakumbuka hata mashine ya block iliuzwaga huko. Yaani vitu nikaa nimevikatia tamaa. Nikasema sasa hivi sasa I'm living for God. Kwa nikakaa pale, nikaa nalala kanisani. Kumbe sasa kulala kanisani pale ndo hapo sasa conversation, maongezi na Mungu yakaanza ikawa sasa ni kama nyaya zimeconnect vizuri. Kwa pale kanisani nilikuwa na maono mengi. Moja ya vitu ambavyo nilionyeshwa ni siku moja nilikuwa nimeonyeshwa nimesimama mbele ya watu, sawa? Na washuhudia watu, lakini nilikuwa simwambii mtu, marufuku. Nilikuwa siwezi kuambia mtu. Na washuhudia tu na nahudumia. Alafu wakaja aina fulani ya watu ambao wao walikuwa ni kama wamevaa namna fulani, sielezee kwa makusudi, ambao sio watu tena, ni roho zimekuja, ni kama zinanioppose. Zimekuja unioppose, nikawa napambana nazo, nishindane nazo, naomba, nikiwa naongea kawaida nilikuwa naona nikidumu inatoka kama moto kwenye mkono wangu, lakini pale ikawa imekata. Nikahangaika sana kwenye ile maono, nikahangaika na fight na hizi spirits na fight, lakini baadaye nikaja kuambiwa ni mpaka pale ambapo utakaa kwenye utambulisho wako, we ni nani, ndio utaweza kudefeat hizi roho. Kwa lugha nyepesi, uwe na identity, we ni nani. Pale nilikuwa nakaa sio mwinjilisti, sio mchungaji, sio, nilikuwa ni kijana nampenda Mungu.
Yaani ni mtu tu yupo pale
Akasema mpaka ujulikane we nani, kwa sababu roho muda mwingine zinatambua mtu. Paulo alikemea Petro, wakaja kuiba wana wa Skeva. Biblia inasema wakaenda kukemea, wakasema tunakukemea kwa jina la Yesu na ambaye anahubiriwa na Petro. Pepo likamwambia Petro tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nyinyi ni kina nani? Kwa lugha nyepesi, utambulisho wenu mnakemea kama kina nani? Kwa kila mtu ambaye analitaja jina la Bwana, Mungu anatakaga ajitambulishe. Ulimwengu wa kila, wewe ni nani? Kujue. At least tukujue kama wewe ni mtu uko kwenye department ya praise and worship, ndio eneo lako, unafanya huduma eneo hilo. Sasa mimi nilikuwa sipo kote. Kwa hiyo nikaona kuna viwango vya roho vinanishinda, na naambia mpaka ukubali kukaa sehemu yako. Kwa hiyo nikasema sasa sehemu yangu kwamba mimi ni prophet. Hiyo kitu nilikuwa na sasa, mimi prophet.
ghafla.
Inakuwaje hii kitu? Nilipokuwa pale kanisani nikaa. Sasa Mungu akamtumia sana prophet Rolinga. Na nipunguze story short, siku moja alikuja tu na mara moja. Ile sio awaje karibu sana na watu. Ila siku alitoka huko akaja akaniita tu. Na ni mgeni mgeni bado, akaniambia kijana tunaondoka wote. Yaani anataka atembee tu na mimi na gari lake. Imagine. Na prophet mkubwa, na sijafanya pale bado, sijajionyesha na huduma gani, sijafundisha. Akaniambia njoo, tukapanda gari na nilikuwa na jamaa mmoja anaitwa David. Tukapanda gari wote, tukaenda kuzurura naye tu. Yaani akaniweka kama ananiweka cross. Hey, hiyo interest imetoka kwa, tukatembea. Niliona vitu vya ajabu. Yule prophet tukiwa njiani, hiyo sasa ndio ikanifanya nijue macho yake ni yangu. Yaani anavyoona yeye, na yeye ni muonaji actually. Ni muonaji. Ni prophet ila ni muonaji. Anaona sana. Ukiangalia unabii wake anaoongelea kuhusu, niseme tu tofauti ya nabii na muonaji.
Okay.
Unaweza ukawa nabii lakini sio muonaji. Lakini ukiwa muonaji ni nabii. Ukisoma Biblia Samueli, Biblia inasema nadhani 9:9 kama sikosei. Anasema watu zamani walikuwa wanamfuata nabii wakisema twende tukamuone muonaji. Kwa hiyo nabii alikuwa anaitwa muonaji kipindi kile. Kwa hiyo muonaji yote ni nabii, lakini sio kila nabii ni muonaji. Tofauti ni nabii akiwa nabii tu anategemea kusikia peke yake. Ndio utaona akiwa anatoa nabii anasema nimesikia Mungu ananiambia, nimesikia Mungu ananiambia. Ila muonaji anaanza kuona ndo anasikia. Picha za kuona ni nyingi kabla hajasikia sauti ya Mungu. Nenda pamoja. Sasa yule nabii ukimsikiliza vizuri, utaona anakwambia niliona bendera. Bendera imeshushwa nusu mlingoti. Ukiona mtu anasema hivyo, ujue anaona. Alafu Mungu anakuja anampa message. Hiyo ni rahisi. Kwa hiyo kazi ya kama atataka kuambia ama ni nini.
Ila anakuwa anajua anaongea nini. Kwa hiyo alikuwa muonaji. Kwa hiyo Mungu alinileta kwa mtu ambaye tuna match. Tukiwa njiani kuna tatizo lilitokea, tumekaa, mimi nilikaa siti hapa nyuma, yule mtu mzima alikuwa anaitwa David Kakapa na Prophet hapa anaendesha. Alitokea traffic mbele ile gari. Akasimamisha gari. Aliposimamisha ile gari, kilichotokea ni kwamba anamfahamu, huyu ni prophet maarufu. Unajua kuna watu ukiwasimamisha hata wanashangaa huyu traffic vipi? Huyu prophet, si unamjua? Kwa hiyo tukategemea akija akimuona atasema pita.
Yeah.
Kuna ile nidhamu tu ya kawaida, kuna issue gani hapa? Kama kuna jambo mshauri tu. Lakini alivyoshusha kioo akamuona ile prophet, alikuwa hostile. Yaani ni kama spirit nyingine ilimvaa ile traffic. Kumbe muda wote tunaongea sio traffic, ni roho, spirit. Alikuwa na hasira, yani alikuwa ni kama vile yani anataka asababishe kesi kwa yule prophet. Sasa prophet akaona roho kwamba hii ina deal na spirit. Na ana tabia fulani anaangalia hivi. Unajua hapa amesha ama sasa muangalie mwili na muangalia. Sasa kilichonifanya mimi nijue tunaelewana ni kwamba nilichokuwa nakiona mimi na yeye alikuwa anaona hicho hicho. Sasa ni kama Biblia inavyosema Elia alivyokuwa Elisha na kijakazi wake ambaye alifunuliwa kusema muonyeshe malaika wanaotuzunguka sisi. Kwa alivyoona ile alikuwa anaona tu maadui, akaona malaika. Alivyoona ndo akawa anaona anachoona prophet. Kwamba naye kwa anaona ulinzi. Sasa mimi nilipata neema kuona anachokiona prophet. Imagine kesi kama ile ambayo tayari yule jamaa alikuwa anaifikisha pabaya. Yaani alikuwa ana build vitu kitu juu ya kitu. Ifike pabaya na alikuwa anaweza kuongea. Kuna namna ambavyo yule prophet alideal naye kiroho. Nisiseme sana. Hizi tunasema ni mambo ya prophet, yani vitu ambavyo vipo. Kuna namna alifanya, kwa hiyo ikawa kama ni kama radi limetoka kwake, sawa, likamvaa yule ambaye amesimama nje. Alikuwa amesimama kwenye gari huko, passenger seat. Alifreeze pale pale, yani alikuwa kama amefreeze kwa pigwa butwa. I know muda ule alikuwa ametamka kitu. Akapigwa kama shock. Kutoka kuwa hostile kuanza kutengeneza kesi ambayo ilikuwa inakuwa mbaya.